Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na kama hujasubscribe tafadhali karibu usubscribe, ulike na pia utoe comment hapo chini useme unavyoona. Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Siku ya leo karibuni tukaweze kujifunza neno la Mungu kutoka kitabu cha Warumi 8. Warumi 8 mstari ni ule wa kwanza. Warumi 8 mstari ni ule wa kwanza. Tukajifunze jinsi tunavyoweza kuwa na uzima katika roho. Uzima katika roho. Na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu katika juu ya yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yaliyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenye katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusionekane kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiria mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiria mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa kuwa haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyu si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu hataiisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayefaa ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho ni wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlimpokea Roho wa kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo limetufunza kuwa na uzima katika roho, jinsi unaweza kushinda mwili kupitia roho. Ukimpata Roho utaweza kutenda mambo mengi ambayo hatutakuwa chini ya sheria, bali tutampendeza Mungu. Tutaweza kufa pamoja na Kristo na kufufuka, maana sisi tu warithi pamoja na Kristo. Ukiwa na Roho utaweza kuyawaza yaliyo ya Roho, lakini ukiwa wewe si wa Kristo utakuwa unayawaza yaliyo ya mwili. Lakini Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na Roho wa Kristo. Roho wa Kristo hutushuhudia pamoja na sisi na roho yetu, ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na hakika sisi ni watoto wa Mungu. Basi kama sisi ni watoto wa Mungu, basi sisi tu warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Kwa hivyo sisi tunarithi pamoja na Kristo, na maana tuliteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kama tuliteswa pamoja na Kristo, basi tutatukuzwa pamoja naye.
Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Bye bye.